Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari gani? Habari yenu, habari ya mchana huu wa leo. Mchana wa leo umepita namna gani? Mchana wa leo umekuwaje katika siku na tariki ya leo? Mumekuwaje mahali pote mnapokuwa huko ngambo za Kavumu, Kabamba, Katana, Kalehe, huko kote muko namuna gani? Luhihi, Kabare, Ngweshe, Walungu, muko namuna gani? Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kwenu ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari yetu ya siku ya leo tariki 15 mwaka mwezi wa 5 2025. Antuka tunasema pole sana kwa wazalendo wote, na nikiwaambia amjambo tena nyote mahali ambapo mnapokuwa kabisa. Hapa kabisa tunaendelea kuwapigia mikono kila leo kabisa ambayo muko mumefanya kazi. Tutaenda kuongea katika mambo mbalimbali leo kabisa, huku ngambo za Luhwinja, tunaongea ngambo za Katana, tunaongea ngambo za Kabamba na tunaongea ngambo za huku Plaine de la Ruzizi. Tutaongea kabisa tuone ni kitu gani kinachotokea. Siku ya pili ilikuwa ni juzi, mapambano ilianza Kabamba na Katana, walipigana kiasi kikubwa, walipigana 2 jours hapa Kabamba na Katana, na ilikuwa mapambano makali tena makali sana. Mnajua kama ile ngambo ya Kabamba Katana, Synergie wazalendo njo ambao wanakuwa pale kabisa, wakipigana kiasi kikubwa, na hapa kabisa inaonekana kabisa wanafunga njia vizuri sana huku ngambo za Kabamba na Katana, na wanachokoza kila leo M23. Hawachunge M23 iki kuwachokoza, hapana, wao nao wanachokoza M23, na masasi ilikuwa mingi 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 sana. Selo drone yetu inasema ya kwamba masasi ilianza depuis 6h30 mpaka 20h, tena ikaanza tena 6h30 tena mpaka 20h, maki ndio 2 jours. Na leo inaonekana ya kwamba gari za M23 zinashuka ngambo ya Kavumu nyingi sana, zikionekana hapa kupitia miti na brasserie, njo kwenye zimeonekana nyingi zikishuka huko kabisa. Inaonekana kwanza huko ya kwamba kuko affrontement kubwa kubwa tena kubwa sana tena kubwa sana kabisa, ambayo haiwezi kueleweka kwa muda huu. Niwaambie tu kama wazalendo wanaendelea kufanya kazi ya kumfyeka adui bila kumuhurumia. Maraba wanasema ya kwamba wameingia katika hali ya piga kaba ua kaba ua, ndio banaingia. Donc ni kusema ni operation kaba ua, wameanza sasa kukaba ua kaba ua. Hakuna blage kabisa, ndugu zangu, ni kusema ya kwamba wazalendo wanakamata mtindo wa kaba ua, ni kusema wakikaba M23 ni kuua, sababu nao wakiwakaba wako wanawaua. Wakiwakaba wanawaua. Alafu hapa kabisa wa M23 wengi wameuawa na visu na mipanga. Yani mamaiti iko mingi, ni juu tu hatuwezi tukatie mamaiti hapa kwenye mtandao wetu, sababu haiviitikiwe kabisa kutia maiti hapa kwenye mtandao. Lakini nikwambie tu kama kaba ua inaendelea kabisa, na hapa vijana wamerejoindre wazalendo ni wengi sana katika hali huku ngambo za Kabamba. Yani wengi wanarejoindre kabisa.
wanarejoindre kabisa wazalendo. Vijana wengi wanaingia katika kutafutisha njia za kufika kwa wazalendo, na hivi kabisa wazalendo wanawapokea vizuri sana. Na wewe ukitaka kwenda kwenye njia za kuenda kutafuta mahali ambapo wazalendo wanakuwa, utatuambia tu na utafika kabisa. Na tunashukuru sana kabisa watu wote ambao wanaendelea kufanya mchango wao ya kusaidia Wazawaza katika kundi letu la familia la Holly Official. Na hapa Holly Official inakuwa kundi kubwa ambalo kabisa tunaita kundi star, Tunaita group star ya familia ya Holly Official. Hii ni Holly Star, sababu watu wengi pale ndio wanaanza tafutia sasa habari ya kweli, yani wanaanza tafutia habari ya kweli kwenye Holly Official, na ni vizuri sana maana tuna watu ambao wanafanya utafuti ndani ya familia yetu tuna watu ambao wanafanya utafuti, na kwa kufanya utafuti hule watu wote, yani channel zote za dunia mzima zinaanza tafutia habari kwenye Holly Official, na ni kitu ya mzuri sana. Najua wengine wanaweza sema kwa nini ishie tu? Wakati tuko familia yenye inajulikana ni kitu nzuri sana, sababu tuna upendo, yani tuko familia ambao ni kitu ya kwanza tuna upendo. Kitu ya pili tunakuwa na umoja. Umoja wetu unaonekana, na nikizani ya kwamba umoja wetu akifanya kosa tuko na gisi gani shie tunamuonesha kama filme kwa kibongo. Yani ni umoja wetu, hatutamtupa, lakini tutamuonyesha kama filme haikuwake bongo na iko tu kwake, iko mbali. Yani teknolojia ni kitu moya ya mkubwa sana. Yani nikwambie tu kama mambo iko mazuri sana, mambo iko mazuri sana katika upande wetu kwenye familia. Yani tunakuwa tukifuatilia ala lupe kila kitu yote gesi kinavyokuwa. Gari ine za M23 zimelunguzwa huko ngambo za Katogota mu Plaine de la Ruzizi, na zimelunguzwa kabisa kiasi kikubwa, lakini isitoshe na shie drone yetu ambayo ilikuwa inafanya circulation kungambo za Luhwinja, M23 inenyanyua. Yani inabidi kusemea ukweli, kama kitu kinafanyika kinafanyika, alafu na hatutapiga mikono sababu bakiwengiza gola mpigake mikono. Yani ni kusema ya kwamba kuna drone yetu ambayo ilikuwa inafanya utafuti huko juu, wameiangusha chini, na hii ni drone nyipya ambayo imeanguka na M23 ndio imeangusha drone hii, na ajali awayo yote haikutokea. Yani ni kusema ya kwamba watu wakaaji walipita naenda wakatosha mabitu ya yani wale ambao wanakuwa kwenye familia wanaona mara moja. Watu wakaaji walisema tukienda hapa M23 wakifika batatosha ile maapare zenye zita bapatia ma information. Batu balikimbia mbio mbio kwenda kuipokea ile drone na kutosha ile maapare za information. Hii ndio kitu ambayo ilinifurahisha sana kwa population ya Luhwinja. Population ya Luhwinja bali na mtoto na mama na bote balienda mamarto banenda banatosha ile maapare za information, balitosha ile boîte noire, bakatosha ile sim carte, donc carte ya mémoire bakaitosha, bakatosha na ile licho ile ya ile banita licho ya zoom, ya zoom baliitosha, bakatosha na kamera porte disparu. M23 ilikia fika inakutana vyote isha bakia tu kikarakasi. Donc bakakutana na bakia kikarakasi. Hapa tunasema nayo ni ingine guerre ambayo population inapigana, inasema no olie bapate ma information yetu, balikimbilia abo mbio mbio kwenda kuikamata, bakatosha tosha ile manani. Nawaza benye biko mgrupe baliona gisi batu na mavideo zilitiliwa, Donc batu balienda kupokea ile avion yetu ama drone ambayo iliyoanguka. Unajua drone inaendaka bila pilote na mwenye anaiongoza anakuwa iko mbali sana, mbali kabisa, lakini iko anaangalia ku tableau, so, c'est-à-dire que inaongozewa na sasa, lakini inakuwaka na ile banasema mémoire de capture, mémoire de capture inakuwaka na sasa ile njo balikimbilia banaenda kuitosha. Unaona ukiana mwenye anakanyaga ile boîte noire na anakanyaga kale ka mémoire de capture ka soundproof ndio kale kiko pale, unakaona gisi bana balikatosha na njo kukapoteza mbali mbali kabisa. Ile yote itabakia ma archive za population ambayo kabisa na shie wakati tutakuwa tunapana mapreuve, tutakuwa tunapana mapreuve yako palpable, na ni kitu ya mzuri sana wandugu wapendwa, wapendelevu wa Holly Officiel pamoja na Kwetu TV. Yani ni kuambie tu kama Kolomboka hana la jiada, ni kukupatia habari jinsi ilivyo, Kukupatia habari jinsi ilivyo. Na wazia wengi hawakujua habari za drone, lakini sisi kwa utafuti wetu tuliona drone yetu baneangusha, na hapa hatushangilie, lakini tuna sema tuna féliciter ba population ya Luhwinja ambao kabisa walikimbilia mbio kwenda kukamata ile maelema zenye ziko bien na kugabula gabula kile kikarakasi. Naoza batoto walipata vya kucheza navyo, Lakini muko nafanya angalisho paske drone inakuwaka na partie ingine sasa ya mabombe, na wakati inaweza anguka vile na bombe zinarepuka, ndio ile nayo inakuwaka. Alors tukue nakuwa nafanya angalisho na hapa wakati ambapo kunatoa inabidi unaangalia maelema zenye uko natoa kama ni maelema gani, mes frères et sœurs. Lakini tunapiga mikono kwa watoto wa Luhwinja ambao kabisa wamefanya hii kazi ya kutosha hii boîte noire na kale ka carte de mémoire. Ni mzuri sana kabisa, sababu ile njo inalitaka habari na njo inaweka habari. Lakini kule kwenye drone ilikuwa kule ku screen yake kule déjà baliona kama inaanguka na information yenye ilikuwa ishapata, puisque ilifanya tour ya mingi, ili balikuwa bashe capturer déjà kule kwenye balikuwa wanaituma. Donc ule guide drivers, ule mwenye anaimanipule ye alikuwa shabiweka zamani, c'est-à-dire que basha kuwa na information yote yote ya pale Luhwinja na mahali pote ambapo position za M23 ziko. Labda utaniuliza eske M23 ilishaka fika Luhwinja? Ndiyo, M23 iko partie mingi za Luhwinja na wazalendo wako partie mingi ya Luhwinja. Luhwinja ni hii ngambo ya kutoka Ngweshe, unatoka Luhwinja unaingia Ngweshe, unatoka Ngweshe unaingia Walungu, unaingia Burale, Bwaungu, kunaenda ngambo za Mwenga kule, ni mbali, ni mbali, ni mbali kabisa, lakini Luhwinja si mbali na Bukavu, na wazia si mbali na Bukavu. Yani ni kusema ya kwamba watoto wa mama wanaendelea kabisa kufanya kazi ya kumfyeka adui na kumpiga vizuri sana bila kumuhurumia. Ukiangalia hii ngambo ya Plaine de la Ruzizi inakuwa Kankala. Sababu gani inakuwa Kankala? Sababu wazalendo wamevaa magunia, wanasema mukwe mko wazungu, mukwe mko washinwa, mukwe mko wa Americain, mukwe mko wa Australien, mukwe mko wa nani, amutafungula hii Plaine de la Ruzizi. Ile ndio réalité, c'est ça la réalité. Donc ni kusema napenda niwelezee mzuri sana, niwaambie tu kama wazalendo wanaendelea kufanya na kumufyeka adui.
Wanaendelea kumfanya na kumfyeka adui vizuri sana. Donc nikwambie tu kama leo mu niveau ya Ngomo, Operation Kaba Ua ilicheza kabisa, na hapa nikwambie kama hawezi chezea Mungomo. Ushasikia depuis bana balitaka njo pima kuchezea Mgomo, donc ni kusema bana deviaka abakuyake Ngomo yote, bana deviaka. Donc ni kusema kusudi bakuye Mungomo, bamwa banatokaka Bukavu baneshia nani, baneshia Kaziba. Wakishaishia Kaziba, communication yabo na Twirwaneho, bale ba Twirwaneho nao banapita banashuka mpaka pale Kamanyola. Donc abezi pita Mungomo. Bale benye munonaka banashuka pale, haiko hii M23 ya Bukavu ndio inaendaka shuka pale, hapana. Bale banashukaka pale ni bale ba Twirwaneho banatokea mangambo ya Minembwe, banakuya banashukia ngambo za Lubarika, banakuya banashuka mpaka banafika kule ngambo za Kamanyola. Donc banakiaka masaa za usiku mapori, banakia vile banashuka kia kupana msaada pale. Kisha bengine tena banatoka ngambo ya Rwanda pale kumpaka pale, banaingia banapana nabo msaada pale. Donc ni kusema vile njo systeme yabo ya ku rejoindre benye biko pale inakuwa, me habezi pita Mungomo bakuye polepole mpaka pale. Abawezi. Juu ya nini? Juu pale Mungomo kuko faya moya ya danger. Donc katikati ya Nyangezi na Kamanyola kuko Ngomo pale. Hapa sasa mwa hii makurubiri za Ngomo na Mungomo ni fasi kwenye kuko zigzag tena ni kilima ya kabambi, na bazalendo banazoea kilima sana. Usudi sasa aba banyanguzi batoke pale Nyangezi bakuye mpaka Kamanyola Mungomo, aviwezekani juu bana baoneshaka pale kwa msimbi, bana bapigaka mubaya sana. Bana bapigaka munivo moya ya nguvu sana. So njo bashasema abezi pita njia ya Ngomo. Donc bakifika pale Kaziba banaanza jidistribue, na bakifika tena Nyangezi banaanza jidistribue. Donc banaangalia gisi batapanda sasa na migulu. Nawaza tulibapatia ma video wakati moya hivi gisi biko banapanda mubilima na njo vile vinakwaka. Okay, bamingi walikuwa wananiuliza sasa kusudi batoke Bukavu bafike inakuwa tu ni ma system za gisi biko juu banakuwa vipande vipande. Aha, huku ngambo za kiwanja kabisa bazalendo banakamata maarme ya mingi ya M23 hapa kiwanja. Kiwanja kunaonekana vita mkubwa sana kwa siku ya leo, na bazalendo banashika silaha nyingi za M23 na kubeba ba M23 ba mingi mpori. Donc banakamata aba ba M23 ba mingi na kubabeba mpori. C'est-à-dire que unaona kama deja ndio maana nakwambia kama fasi yote huko mapambano. Kabamba Katana nako masasi mabale vumbi na ruka, yani nikwambie kama vita inaendelea na kupigana huko, ambapo wazalendo wanaendelea kukaba kabisa ngambo ya Kabamba na Katana vizuri sana. Yani wanaendelea kabisa kukua hapa Kabamba Katana wakiwa vizuri sana. Parke ya Kahuzi Biega inachungwa vizuri sana na wazalendo. Huku ngambo ya Kasika na Kalambi, mzee Nyakiliba mzee ebwane kabisa, nashukuru sana. Nyakiliba ametia ukuta wa Yeriko hapa kabisa ngambo za Mwenga, huku ngambo za Kasika na Kalambi. Yani anasema hakuna wa kuvuka hapa. Choma na watu wa Kamituga wanalala wanatulia kabisa. Wanalala wanatulia. Watu wa Mwenga pale kwetu kwa Sanza pale wanalala wanatulia.
Yani unaona kama ni vizuri sana kabisa, wanachunga, yani wanachunga kabisa vizuri ili kwamba adui asikamate ile mapori, eli abaki mwa ile mamilima kule bampona mpika na biko namona kuliko kuingia ndani ya misitu yetu, manyama zetu zisingeli kuja kuanza kukufa kufa tu hivi na kuzibeba Rwanda. Yani unaona kama waza wanaendelea kabisa kuungana kwa umoja kabisa na kupiga mzee Nyakiliba Nyakijose, na kwambia mzee Nyakijose iko.